Bahati mbaya ni kwamba ligi daraja la nne kwenye halionyeshwi nchini Brazil. Hiyo ndio changamoto kubwa sana, lakini tunaenda kulirai kwenye eneo la namba. Namba zake alipokuwa kule Serie D katika klabu ya Resende amefanya kitu gani? Na ukiangalia kwenye klabu yake ya Resende michezo 10 amefunga mabao 14, clean sheet 2. Unaweza kuona katika dakika 855 unaweza kuona kwamba ni namba ambazo sio nzuri sana, hazifurahishi kwa golikipa ambaye kwa klabu ya Simba walikuwa wanahitaji kwenda kumpata mbadala wa Beno Kakolanya ambaye ameondoka. Lakini pia Ally Salim msimu uliopita alipata nafasi na akashindwa kuonyesha kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia. Alianza vizuri mwanzoni game dhidi ya Young Africans alicheza vizuri akapata clean sheet, ikafuata game dhidi ya Wydad Casablanca akacheza vizuri, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ulikuwa unakwenda kuyaona makosa ya golikipa Ally Salim. Kwa hiyo Simba kutokana kwamba walijua kwamba msimu huu anakwenda kuachana na Beno Kakolanya, lakini pia Ally Salim hatoshi kuweza kwenda kumchallenge Aishi Manula. Binafsi niliamini wanatoka kwenda kutafuta golikipa ambaye atakuwa na wa level kubwa ambaye anaweza kwenda kumchallenge Aishi Salum Manula, lakini kwa namba hizi huwezi kuona kwamba ni golikipa ambaye anaweza kwenda kumchallenge Aishi Manula. Na bahati mbaya zaidi, Serie D ni ligi ambayo iko chini kwa Brazil. Sitegemei kama kuna quality kubwa kama ligi yao ya Serie A ambao wanashiriki Santos, wanashiriki Fluminense. Ni ligi ambayo ina quality kubwa sana, ina wachezaji bora. Kwa hiyo kama kwenye ligi daraja la chini, ligi daraja la nne kwa hapa nyumbani Tanzania, zenu unakwenda kuconcede mabao 14 kwenye michezo 10. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo kuna changamoto kubwa sana kwa goalkeeping huyo. Hiyo ndio changamoto ambayo nimeiona kwa klabu ya Simba.
Karibu mwanamichezo, hii ni Value of Sport TV yako pendwa kabisa yenye mkusanyiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo. Fanya kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuwekea kwa siku husika. Mimi ni Mohamed Jamal na leo tumekuja na hii hapa kumzungumzia coach nani kipa mpya wa Simba Sports Club Jefferson Luis Oliveira. Kocha huyu ambaye kipa huyu ambaye ametangazwa siku ya jana na wekundu wa Msimbazi Simba. Je, yaliyomo yamo ama tu tunamfahamu kama tunavyojua kwamba Mbrazili yote lazima ajue boli? Na leo tupo na mchambuzi wetu Ali Luambano. Bwana Luambano, inakuwaje ndugu yangu?
Kama kaa.
Mambo yanakwenda mzee Drones?
Fresh.
Yako freshi?
Fresh, tunamshukuru Mungu.
Basi sawa ndugu yangu.
Ndio.
Kama ulivyosikia bwana, tunamzungumzia coach kipa mpya wa mnyama Simba Oliveira Jefferson Luis Oliveira ametokea Brazil katika ligi daraja la 4, amekuja kucheza ligi kuu Tanzania bara. Unamzungumziaje mchezaji huyu? Je, ni kwamba yaliyomo yamo ama ndo kwamba mweupe yoyote Mbrazil lazima anajua boli?
Ya, bahati mbaya ni kwamba ligi daraja la nne kwenye halionyeshwi nchini Brazil. Hiyo ndio changamoto kubwa sana, lakini tunaenda kulirai kwenye eneo la namba. Namba zake alipokuwa kule Serie D katika klabu ya Resende amefanya kitu gani? Na ukiangalia kwenye klabu yake ya Resende michezo 10 amefunga mabao 14, clean sheet 2. Unaweza kuona katika dakika 855 unaweza kuona kwamba ni namba ambazo sio nzuri sana, hazifurahishi kwa golikipa ambaye kwa klabu ya Simba walikuwa wanahitaji kwenda kumpata mbadala wa Beno Kakolanya ambaye ameondoka. Lakini pia Ally Salim msimu uliopita alipata nafasi na akashindwa kuonyesha kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia. Alianza vizuri mwanzoni game dhidi ya Young Africans alicheza vizuri akapata clean sheet, ikafuata game dhidi ya Wydad Casablanca akacheza vizuri, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ulikuwa unakwenda kuyaona makosa ya golikipa Ally Salim. Kwa hiyo Simba kutokana kwamba walijua kwamba msimu huu anakwenda kuachana na Beno Kakolanya, lakini pia Ally Salim hatoshi kuweza kwenda kumchallenge Aishi Manula. Binafsi niliamini wanatoka kwenda kutafuta golikipa ambaye atakuwa na wa level kubwa ambaye anaweza kwenda kumchallenge Aishi Salum Manula, lakini kwa namba hizi huwezi kuona kwamba ni golikipa ambaye anaweza kwenda kumchallenge Aishi Manula. Na bahati mbaya zaidi, Serie D ni ligi ambayo iko chini kwa Brazil. Sitegemei kama kuna quality kubwa kama ligi yao ya Serie A ambao wanashiriki Santos, wanashiriki Fluminense. Ni ligi ambayo ina quality kubwa sana, ina wachezaji bora. Kwa hiyo kama kwenye ligi daraja la chini, ligi daraja la nne kwa hapa nyumbani Tanzania, zenu unakwenda kuconcede mabao 14 kwenye michezo 10. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo kuna changamoto kubwa sana kwa goalkeeping huyo. Hiyo ndio changamoto ambayo nimeiona kwa klabu ya Simba.
Aje ndugu yangu.
Kama kaa.
Mambo yanakwenda mzee Drones?
Fresh.
Yako freshi?
Fresh, tunamshukuru Mungu.
Basi sawa ndugu yangu.
Ndio.
Kama ulivyosikia bwana, tunamzungumzia coach kipa mpya wa mnyama Simba Oliveira Jefferson Luis Oliveira ametokea Brazil katika ligi daraja la 4, amekuja kucheza ligi kuu Tanzania bara. Unamzungumziaje mchezaji huyu? Je, ni kwamba yaliyomo yamo ama ndo kwamba mweupe yoyote Mbrazil lazima anajua boli?
Ya, bahati mbaya ni kwamba ligi daraja la nne kwenye halionyeshwi nchini Brazil. Hiyo ndio changamoto kubwa sana, lakini tunaenda kulirai kwenye eneo la namba. Namba zake alipokuwa kule Kule Serie D katika klabu ya Resende amefanya kitu gani? Na ukiangalia kwenye klabu yake ya Resende michezo 10 amefunga mabao 14, clean sheet 2. Unaweza kuona katika dakika 855 unaweza kuona kwamba ni namba ambazo sio nzuri sana, hazifurahishi kwa goalkeeper ambaye kwa klabu ya Simba walikuwa wanahitaji kwenda kumpata mbadala wa Beno Kakolanya ambaye ameondoka. Lakini pia Ally Salim msimu uliopita alipata nafasi na akashindwa kuonyesha kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia. Alianza vizuri mwanzoni game dhidi ya Young Africans alicheza vizuri akapata clean sheet, ikafuata game dhidi ya Wydad Casablanca akacheza vizuri, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ulikuwa unakwenda kuyaona makosa ya goalkeeper Ally Salim. Kwa hiyo Simba kutokana kwamba walijua kwamba msimu huu anakwenda kuachana na Beno Kakolanya, lakini pia Ally Salim hatoshi kuweza kwenda kumchallenge Aishi Manula. Binafsi niliamini wanatoka kwenda kutafuta goalkeeper ambaye atakuwa na level kubwa ambaye anaweza kwenda kumchallenge Aishi Salum Manula, lakini kwa namba hizi huwezi kuona kwamba ni goalkeeper ambaye anaweza kwenda kumchallenge Aishi Manula. Na bahati mbaya zaidi, Serie D ni ligi ambayo iko chini kwa Brazil. Sitegemei kama kuna quality kubwa kama ligi yao ya Serie A ambao wanashiriki Santos, wanashiriki Fluminense. Ni ligi ambayo ina quality kubwa sana, ina wachezaji bora. Kwa hiyo kama kwenye ligi daraja la chini, ligi daraja la 4 kwa hapa nyumbani Tanzania, zenu unakwenda kuconcede mabao 14 kwenye michezo 10. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo kuna changamoto kubwa sana kwa goalkeeping huyo. Hiyo ndio changamoto ambayo nimeiona kwa klabu ya Simba. Na kabla ya huyu unaweza kuona pia Simba inaonekana walikuwa hawana plan na huyo goalkeeper. Kama unakumbuka walikuwa na goalkeeper ambaye walikuwa wanamweka ambaye alikuwa anatajwa ni Santos Kaiki, ndiye ambaye alikuwa anatajwa mara ya kwanza, lakini stori zake sijui iliishia wapi ya Santos Kaiki. Then walipoachana na Santos Kaiki ambaye pia naye alikuwa ni Brazil, ikaja issue ya goalkeeper kutoka Cameroon. Kwa hiyo inawezekana kwamba mara baada ya hizi deal mbili kuweza kushindikana, goalkeeper kutoka Brazil Santos Kaiki kushindikana deal ya huyu goalkeeper mwingine kutoka Cameroon, huyu amekuwa ni chaguo la tatu la klabu ya Simba. Hapa ndipo ambapo unaweza kuona kwamba kama goalkeeper wa chaguo la tatu ndani ya klabu ya Simba mara baada ya deal zao tatu, japo hawakuweka wazi, ni tetesi zilikuwa zinatajwa kwamba Santos Kaiki alikuwa anatajwa, ikabuma, ametajwa goalkeeper kutoka Cameroon na yenyewe pia imebuma, amekuja goalkeeper kutoka Serie D. Kwangu mimi sitaki kuamini kwamba ni goalkeeper ambaye ni bora sana kutokana na namba ambazo yuko nazo.
Sasa bwana Ali, kwa unamaanisha Simba wamesajili panzia, kwa takwimu zilizozitaja kabisa zinaonyesha kwamba mnyama Simba anakuwa ameleta golikipa, lakini golikipa ambaye anaonekana hana challenge kubwa sana kwa Aishi Manula pamoja na Ali Salim. Mimi naweza nikasema kwamba ni mchezaji ambaye ametajwa kuwa anatoka sana kwa mkopo kwenda timu nyingine. Hii kwa timu kukutoa kwa mkopo usikae kwenye kikosi, hii inaleta picha gani kwa mchezaji ambaye wanasimba watamani kumfahamu mchezaji ambaye anatoka kwa mkopo? Ni kwamba anajua sana ama ndo haujui sana mpaka klabu ambayo kutoka kwa mkopo bwana ukamalizie tu, ukimaliza ukikaa vizuri utarudi?
Yes, kwanza umeuliza maswali mawili, na swali la kwanza ni kwamba kwenye eneo la goalkeeping Simba walikuwa na struggle, na msimu uliopita Simba kwenye ligi wameconcede mabao 17 kwenye ligi, ikiwa ndio timu ambayo imefungwa mabao machache pekee. Ukipiga mabao 17 ambao wamefungwa kwenye michezo 30, unaweza kuona kwamba ni wastani wa bao moja kwenye mchezo ambao walikuwa wanafungwa kwenye hiyo michezo. Kwa maana 15 kwa 30 ni wastani wa michezo miwili unafungwa goli moja. Kwa hiyo wastani wa michezo miwili unafungwa goli moja. Kwa hiyo unapotaka kwenda kusajili golikipa, maana yake unatakiwa pia upunguze idadi ya magoli ambayo una concede. Kama walifungwa magoli 17 kwa msimu uliopita, maana yake msimu huu anatakiwa wafungwe chini ya hizo goli 17 hilizofungwa. Lakini unapoenda
Maana wa Brazil wanajua sana mpira kwa ninavyojua.
kabisa, yes. Kwa hiyo unapokuja kuleta golikipa ambaye hana namba nzuri pia inaweza kuwa ni changamoto. Lakini kwenye swali la pili, kwa maana ya golikipa ambaye kwa mchezaji ambaye anatolewa kwa mkopo, tafsiri yake ni nini? Tafsiri ya kwanza ni sio mchezaji ambaye ni bora. Mchezaji ambaye anatolewa kwa mkopo ni wale wachezaji ambao unatakiwa utoke ukapata experience, utoke ukapata exposure, then ile potential ambayo tuliiona kwako. Labda unaenda kusajili mchezaji, unaona kabisa kwamba huyu baada ya miaka mitatu minne atakuja kuwa mchezaji mzuri, lakini kwa ushindani wa namba ambao uko hapa kwenye timu yangu hawezi kuumudu ushindani. Unamtoa kwa mkopo kwa ajili aende akapate ushindani wa kutosha, lakini ili arudi aje kuwa bora. Lakini kama mchezaji anaishia kutolewa kwa mkopo zaidi ya mara mbili mara tatu, maana yake ile potential yake ameshinda kuweza kuifikia. Na kila timu huwa wanatamani kukaa na wachezaji wako bora. Kwa uwezo kumtoa mchezaji wako bora. Leo hii Simba huwezi kusikia kwamba anataka kumtoa kwa mkopo Clatous Chota Chama, au hutasikia kwamba anataka kumtoa kwa mkopo labda mtu kama Shomari Kapombe, Mtu kama Shabalala hawezi kumtoa kwa mkopo kutokana kwamba wao wenyewe pia wanamhitaji, lakini ni rahisi kwa Simba kuweza kumtoa kwa mkopo mchezaji kama Jimson Mwanuke kwa kuwa ushindani wake kwenye kikosi cha kwanza umekuwa mdogo na wanaamini kwamba ni mchezaji ambaye ana kitu, akitoka akienda kupata experience, akirudi anaweza kuja kuwasaidia kwa miaka ya baadaye.
Kwa mimi naweza nikamsifu labda golikipa. Unajua unaweza ukamuumiza golikipa lakini labda ukuta wake ulikuwa mbovu. Kwa ukiangalia ukuta wa Simba ule na golikipa huyo Oliveira, wewe unamuona kwamba kwa ukuta ulikuwepo, anaweza akaruhusu mabao mengi ama anaweza kidogo mabao ya kupunga, unaweza ukamlaumu kipa, kumbe ukuta wake ulikuwa mbovu.
Yes, na umenirejesha pia kwenye issue ya beki wa Simba ambaye amesajiliwa Chafondo Maron. Yeye akati anasajiliwa na klabu ya Simba, timu yake ya Coton Sport ndio timu ambayo alikuwa ameconcede mabao mengi, kwa maana alikuwa ameconcede mabao 16 kama unakumbuka. Na yeye alikuwa ni beki, lakini yeye individual alikuwa na performance bora. Ndio maana hata kwenye ligi ya Cameroon ametajwa kama ni mchezaji bora kwa maana ya most valuable player pale Cameroon. Timu haikufanya vizuri kwa michuano ya nje, kwa maana ya michuano ya klabu bingwa hakufanya vizuri, concede mabao mengi na yeye akiwa beki, lakini yeye individual alikuwa bora. Lakini kwa goalkeeper Rezende, moja kati ya vitu ambavyo huwa tunakwenda kumwangalia kwa goalkeeper, tunakwenda kuangalia vitu viwili. Cha kwanza, Uingereza wao ili uwe goalkeeper bora ni goalkeeper ambaye mwenye clean sheet nyingi, kwamba wavu wako usipotikiswa wewe ndio goalkeeper bora. Ndio maana kwa msimu uliopita alikuwa ni David Hare ambaye alikuwa na clean sheet nyingi kuliko wengine, ametajwa goalkeeper bora. Lakini kwa Spain wao wanachoangalia ni goalkeeper ambaye ana save nyingi. Kwa goalkeeper ambaye ana save nyingi, unawezekana ukawa umefungwa mabao mengi, lakini jinsi save zako ulizozifanya umefanya save nyingi zaidi kuliko hayo magoli uliyoyazuia. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa hiyo hoja unaweza kuona kwamba yes, hatuwezi kwenda kumwangalia golikipa moja kwa moja kwenye eneo la kufungwa, kwa maana ili goli lifungwe inahusisha timu nzima kuweza kufunga. Mpira unaweza ukapotelea mbele, striker akashindwa kupress, midfielder akashindwa kuzuia, vivyo hivyo kwa upande wa defenders, then golikipa akaja kuconcede bao. Lakini kwenye issue ya goli huwa tunakwenda kumwangalia mtu wa mwisho kwenye eneo la kuzuia, kwa maana ya golikipa. Kwa kuwa golikipa jukumu lake la kwanza ni kuzuia mipira isiende kambani, kwamba hilo ndio jukumu lake la kwanza. Yes, ni jukumu la timu nzima kuweza kuzuia, lakini jukumu la kwanza la golikipa, credit ambayo anakwenda kuipata golikipa ni kwenye eneo la kuzuia mipira kambani. Yes, utafungwa kwa uzembe wa mabeki, utafungwa kwa uzembe wa viungo, lakini jukumu la kwanza la golikipa ili tukusifie kwamba wewe ni golikipa bora ni kuto kuruhusu mipira yako iweze kwenda kuweka kambani. Kwa rekodi hii, kwa ligi ambayo amecheza, nitegemea awe na rekodi nzuri zaidi mimi binafsi.
Sawa. Kwa kufunga hivi bwana Ali, tunamalizia sasa. Wewe kwa maoni yako, kwa takwimu ulizoongea na maneno yote hayo uliyoongea kwa ujumla, wewe unamuona kwamba ni Panzia au ni mchezaji ambaye atakuja kusaidia sana Simba kwa msimu ujao? Kwa maneno uliyoongea ukiyarejea,
Yeah, wazungu wanasema number don't lie, kwa maana ya namba huwa hazidanganyi. Kwa hiyo hizi
kwamba kama mbovu ni mbovu.
namba huwa hazidanganyi, namba zake ndo ziko hivi na sio namba za mtu mwingine. Kwa hiyo yeye sasa ni jukumu lake yeye kuja kutuprove wrong kwamba hiki kilichotokea ilikuwa ni kule, hapa ninapokuja hapa Tanzania atakuja kufanya kitu kipya. Lakini kwa hizi namba binafsi sikuwa interested kuweza kuona golikipa wa namna hii anasajiliwa na klabu ya Simba.
Okay, mwanamichezo Value of Sport.
Unganisha hapo, muulize kuhusiana na Oliveira, jina lile, maliza na jina.
Okay. Bwana Loambano, kipa anaitwa Jefferson Luis Oliveira.
Rui. Yeah.
Kocha wa Simba anaitwa Roberto Oliveira.
Yes.
Wewe unavyoona hapo kuna udugu kidogo ama ndo kwamba anajua sana ama udugunization umetembea bwana, mtoto wa baba mdogo binamu njoo hapo kipige pesa Tanzania.
Wakina Sanga, ukitaja Sanga wanatokea Iringa, Njombe ndio wanatokea wakina Sanga wote. Kwa hiyo majina yake Oliveira ni majina ya Kibrazil. Kwa hiyo kwenye eneo la undugu sijafanya research, ngoja nifanye research. Lakini pia kuna moja kwenye vitu ambavyo wenzetu huwa wanaamini ni kufanya kazi na watu ambao wanawafahamu. Kwa maana mimi nikipata nafasi nasema Mohamed Jamar namfahamu utendaji wake wa kazi, akija hapa atatusaidia, kwa unamuita. Kwa hiyo tumeona pia tumeshuhudia.
Ni lazima aitwe Oliveira.
Sio lazima aitwe Oliveira, kwa maana hayo ni nature ya majina ya Kibrazil. Inawezekana kwamba hawana undugu, lakini kocha anamfahamu golikipa uwezo wake kwamba njoo tufanye kazi. Kwa mfano Manchester United, Erik ten Hag amemleta Andre Onana, japo ni mweusi, mtu kutoka Afrika, mwingine ni Europe, lakini washaifanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kufanya kazi na watu ambao unawafahamu.
Sasa kocha Robertinho ni mchezaji wa zamani ambaye naye alicheza timu kubwa Brazil hapo kama unavyofahamu.
Yes.
Sasa ni kwa nini anawafanyia Simba hivi, anawaletea mchezaji ambaye wa Serie D, yani kwa Brazil? Naweza nikasema kwamba yeye scouting yake ama kwa maono yake kwamba kaona huyu ndo anafaa Ama kwamba ndo njoo bwana uje kwa sababu Brazil basi hautakuja uliangusha taifa langu bwana, uko vizuri nimekuona, njoo usaidie Simba Sports Club, ama ndo wa mchongo tena, maana wachezaji wa mchongo Tanzania tunao wengi.
Ya, nakumbuka sina kumbukumbu vizuri kwamba Maximo aliwakuta Jaja na Anderson au Anderson na Jaja alikuja nao. Kwa hiyo kama alikuja nao unaweza kuona kwamba Jaja game yake ya kwanza alimpress, game yake ya kwanza ilikuwa na Azam FC, alifunga goli zuri, alikuwa anaonyesha na kitu, lakini muda uliokuwa unazidi kwenda alishindwa kuonyesha, alishindwa kufikia ile potential ambayo alikuwa nao. Lakini kwa Anderson aliweza kwenda kuwasaidia klabu ya Young Africans, ni miongoni mwa wachezaji ambao alicheza kwa muda mrefu zaidi ndani ya klabu ya Yanga na aliweza kuwasaidia akicheza akihudumu kama winga. Kwa hiyo inawezekana pia akawasaidia, lakini mimi binafsi kwenye namba sioni kama ni goalkeeper ambaye ni bora sana kwa namba ambazo amezitengeneza.
Okay, mwanamichezo, hii ni Value of Sport TV yako pendwa kabisa ya kimichezo yenye mkusanyiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo hii tulikuwa tukimzungumzia hapa golikipa mpya ama mlinda lango mpya wa Simba Sports Club Jefferson Luis Oliveira, ambaye kwa sasa tayari yupo kambini kule nchini Uturuki akiendelea mazoezi pamoja na kikosi cha Simba ambacho siku ya leo kitashuka kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu inayocheza katika ligi kuu ya huko Abidjan. Mchezo huo utapigwa katika majira saa 10 kamili na nusu jioni. Mimi ni Mohamed Jamal na tulikuwa hapa kumzungumzia kwa undani zaidi golikipa mpya huyu ambaye ametua tayari Simba, ambaye tutakuwa naye kwa msimu ujao. Tutayaona yaliyomo yamo, ama ndo tulioelezwa ndo haya ambayo tumeyasikia hapa, ama tuyaache hapa hapa tuangalie yajayo. Endelea kuwa nasi mwanamichezo.